Bwana, matokeo ya leo umeyapokeaje?
Nimeyapokea kwa furaha sana. Mnyama kwa Mkapa hatoki mtu.
Matumaini yamefufuka kuelekea robo fainali.
Hiyo inajulikana, hiyo inajulikana. Hata mwaka jana tulipoteza mechi mbili mfululizo, lakini tukaenda robo finali. Kwa hiyo hiyo ina uhakika hiyo.
Wape neno wapinzani au watani wenzako ambao kesho ndo watakuwa kibaruani nao.
Wale utopolo sinajulikana.
Uto.
Hawaendi popote wale. Waje wachukue siri zetu kutoka kwetu.
Bwana, Simba ya Benchika ilikuwa imara sehemu gani mpaka ikapata ushindi wa mabao mawili?
Hasa Kibu alikuwa anacheza vizuri sana Kibu. Maforward wote, viungo.
Waambie neno lolote mashabiki wa Simba popote walipo wanapofurahia matokeo haya ya leo
Na mimi nawakumbusha tu mashabiki wa Simba waje uwanja wa Mkapa kwenye mechi ya Galaxy Juang.
dhidi ya Galaxy. Bwana, shukrani sana.
Haya.
Shukrani sana. Ya Benchika unaona ilikuwa imara hasa sehemu gani?
Yaani kiufupi wachezaji wote wameperform vizuri. Ukija kuangalia nafasi ya kiungo akina Ngoma wameshika game, akina Mzamiru pale. Kwa uhakika yani kiufupi leo tumeondoka na furaha yani wana Simba.
Kukosekana kwa Kanute na Saido Ntibazonkiza, kuna dosari yoyote ambayo imeonekana kwa kutokana na kutokuwepo kwao?
Hamna, hiyo ni game plan ya mwalimu ambayo imetokea kwa game ya leo, haikuwa hitaji kwa sababu ukija kuangalia wachezaji wote walioingia waliopewa nafasi wamefanya vizuri, na ndio maana unaona tumeibuka na ushindi wa goli 2. Mimi naamini mechi inayokuja wote tu tutafanya vizuri na tutafuzu kwenye kundi letu.
Kwa ushindi wa leo ni kwa kiasi gani umefufua matumaini ya kuelekea robo finali?
Yaani hiyo mimi kiufupi nilikuwa wala sina wasiwasi na Simba kwa sababu nikiangalia kundi letu pointi ya mtu aliyekuwa anaongoza alikuwa na pointi 4, baadaye akawa alishinda mechi ya kwanza alishinda, ya pili akadraw akapata pointi 4, ya tatu akashinda. Kwa hiyo akawa na pointi 7. Nikija kuangalia sisi tulikuwa tumecheza game 2, bado tuna game 3 mkononi. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika moja kwa moja lazima tutafuzu.
Bwana, wape neno moja watani wenzako ambao kesho watakuwa ulingoni na wao.
Yaani kiufupi kwa watani wetu mimi sina pressure nao. Mimi najua wale wanarudi nyumbani kwa sababu ni kawaida yao. Kawaida yao kurudi nyumbani. Kwa hiyo sina wasiwasi. Yaani kiufupi kila mmoja apambane kwa game zake zilizobaki. Inshallah Mungu atasaidia.
Matokeo haya lakini mliyatarajia au imetokea tu kama bahati nasibu?
Yaani kwa sisi ukija kuangalia hata game ya kwanza tuliwashika sana, ila isipokuwa ndio hivyo tu umakini wa wachezaji. Tumepata nafasi nyingi kuliko hata wao. Kwa hiyo yani kwa leo, yani ni uhakika, ni kitu ambacho tulitarajia, tumekuja uwanjani tukiwa tumejiandaa. Kwa hiyo ni uhakika ni lazima tushinde.
Bwana, mwana Simba mwingine huyu hapa, huyu hapa, nimekudaka bwana, nimekudaka, nimekudaka, nimekudaka.
Inshallah, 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 inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Bwana, naona umefurahi. Nini kimekufurahisha zaidi kwenye gemu ya leo?
Tena sana, sio kwamba mimi toka ile siku ambayo umenioji humu, nilikwambia kabisa ukweli kwamba ujio wa huyu kocha ni shida. Kwa kikubwa ni matumaini. Kwa hiyo Simba sasa hivi tumekuwa na matumaini, tena hatuna hofu. Kwa hiyo hiyo ndio, yani hiyo ndio furaha yangu. Sio kwamba matokeo ya leo. Ni jinsi tunavyoendelea kufanya kazi kwa ustadi na imara zaidi.
Simba ilikuwa imara sehemu gani mpaka ikafanikiwa kupata magoli mawili?
Simba ilikuwa imara sehemu zote tu. Kwa sababu ingekuwa imara forward tayari magoli mawili yamepatikana. Isingekuwa imara huku yani beki tayari tungeruhusu magoli mengi. Kwa hiyo Simba mimi naruhusu kwamba pote palikuwa imara tu. Palikuwa imara tu kiongozi.
Bwana, unawaambia nini watani wenzako ambao kesho watakuwa uwanjani?
Mimi hao siwaambii kitu chochote, ila nawaombea tu kwamba na wenyewe kesho wapate ushindi. Watoke kwenye ile nafasi wazidi kupea juu kidogo kama sisi tulivyopea juu.
Magoli mawili ambayo umepata ni kwa kiasi gani yamefufua matumaini ya kuelekea hatua ya robo finali?
Matumaini tulikuwa nayo tu toka mwanzo. Simba sio kuikatia tamaa. Matumaini tulikuwa nayo tu toka mwanzo. Kwa hiyo robo finali tunaenda. John Galaxy hapa anaziacha tatu, kula Aseki kule tunaenda kudraw. Game tayari tunakuwa na 9 hiyo. Inshallah Mungu atabariki, tunapea pipa tena. Hiyo ndio kawaida yetu.
Bwana, shukrani, shukrani, shukrani sana.
Asante sana kiongozi.